Je, Keylor Navas ndiye kipa asiye na bahati zaidi? Kihistoria, dunia inamtambua Bwana Frank Sellas wa Croatia kama mtu mwenye bahati duniani kwa kuweza kunusurika kifo mara nyingi. Alipona kwenye ajali ya treni, ajali ya basi, ajali ya ndege na pia aligongwa na lori mara mbili tofauti, lakini mwamba hajawahi kufa. Lakini kwa ndugu yetu Keylor Navas Gamboa amekuwa kipa asiye na bahati. Kwa nini hana bahati? Tunakumbuka ubora na ushujaa wake katika kombe la dunia la FIFA mwaka 2014 ambalo lilimletea umaarufu, sifa iliyompeleka Real Madrid kuchukua nafasi ya Iker Casillas aliyekuwa anaondoka. Navas alikuwa mtu muhimu sana kwenye ile Real Madrid iliyobeba UEFA Champions League mara tatu mfululizo akiwa bado ana ubora, lakini Real Madrid ikaamua kumnunua goalkeeper bora wa kombe la dunia mwaka 2018 Thibaut Courtois. Napo Navas akawa anakaa benchi mpaka alipokuja kuuzwa. Keylor Navas alijiunga na PSG na alikuwa muhimu sana kuipeleka PSG kwenye fainali yao ya kwanza ya ligi ya mabingwa Ulaya, lakini kisha PSG pia ikamsaliti na kumnunua mchezaji bora wa mashindano ya Euro 2020 Donnarumma. Navas akawa benchi tena mpaka pale alipoachana nao. Hata majuzi tetesi za Barcelona kumhitaji zilihitimishwa na kelele za mashabiki kumkataa kwa sababu amewachezea wapinzani wao Madrid. Kumbuka, hakuna kipa aliyeshinda mataji mengi ya UEFA Champions League kuliko Keylor Navas katika karne ya 21. Inasikitisha kwamba Navas hapati kutambuliwa na kuthaminiwa kama anavyostahili. Huenda akawa hana bahati, ila wewe ukawa na bahati ya kulike, kushare na kukomenti kuhusiana na Keylor Navas. Mwisho, kuna mengi hujasikia. Makala zote utazipata YouTube katika channel ya Chezalive. Gusa linki hapo juu kutazama makala zote na kwa urefu zaidi.